Taarifa ya habari kwa ufupi. Mkoani Arusha, baba mmoja ambaye ana mtoto mmoja kwa jina anafahamika Lashadia, ambapo mtoto huyo ana mlezi ambaye ni mama wa kambo, ambaye mama wa kambo huyo alimtuma mtoto huyo gengeni akanunue mchicha. Baada ya muda mtoto huyo alichelewa kurudi na mchicha nyumbani, ikamlazimu mama huyo apige simu kwa baba yake akiwa na ghadhabu. Baada ya muda mfupi, baba huyo naye alikasirika na kuchukua bodaboda haraka na kurudi nyumbani na kuanza kumwadhibu mtoto huyo. Fatma anaeleza kwa kusema ya kwamba mida ya saa 1 usiku baba huyo alirudi na kuchomoa kipande cha mwavuli na kuanza kumpiga nacho mtoto huyo. Baada ya kumuhoji mtoto huyo na kushindwa kueleza vizuri, baba huyo alianza kumpiga mtoto huyo maeneo yote ya mwili, huku akimwambia tabia mbaya utaacha lini, na maneno mengi kumpiga mtoto huyo. Fatma amesema anaomba serikali ichukue hatua kwa watu hawa wote wawili, mama wa kambo na huyu baba mzazi, na kuwachunguza vizuri kabisa kwa nini wamefanya tukio la katili. Huyu anaitwa Jumanne Rajabu. Jumanne Rajabu anasema naye kwamba baada ya majira fulani ya usiku alisikia kelele, ikatakiwa asogee eneo la tukio ili aweze kwenda kutoa uamuzi. Baada ya kufika hapo, aliona baba mzazi ambaye ameshika kipande cha chuma akimpiga mtoto kichwani na maeneo ya mwili wa tumboni. Baada ya hapo, akataka kuamlia mtoto huyo alikuwa tayari amezimia. Na huyu hapa ni mama Rajabu. Mama Rajabu naye anasema kwamba mtoto huyo wakati ametumwa gengeni alifika duka limefungwa, alifika magenge kama hivyo. Baada ya hapa tunamwona mwenyekiti anasema wananchi walichelewa kutoa taarifa za msingi, wamekuja kutoa taarifa mchana, maana wangetoa taarifa hizo mapema, yamkini sheria ingechukua mkondo wake mapema. Wameendelea kusema wanaomba serikali iweze kulifuatilia swala hili kwa makini. Usikose kusubscribe.